Labda mafao yako ni milioni 30. Alafu mtu anakwambia mimi nazihitaji hizi alama tatu, nakupa milioni 50. Kwa mtu anaona milioni 30 nikifanya kazi ndani ya miaka 20 kwenye kipindi ambacho nachezesha professional league napata milioni 30.
Ila Ali kwenye 50 hapo hapana, hawapewi 50 kwenye hizi mechi za kawaida.
Alafu wewe ulisema, wewe ulisema hujui kiwango ambacho analipwa. Sasa anazungumza nini?
Yani wewe manake wewe sawa utaendelea, ila wewe mimi ninachokupinga usema mtu yani hao watu wanao approach milioni 50 hapo uongo.
Nisikilize basi.
Hapo nipishe kidogo.
Kwa hiyo unachotaka kumaanisha kwamba
Yani hao waamuzi, yani hao waamuzi.
inawezekana wewe una ushahidi mzuri. Mwamuzi ambaye amechukua alichukua kiasi gani labda?
Yani mimi nakupinga.
Sasa kama hujui mimi ninachozungumza, sasa wewe unachonipinga, wewe unataka uniambie bana mwamuzi fulani au mwamuzi na muhifadhi jina alipokea kiasi fulani.
Yani subiri kwanza. Mimi Yani wewe hata wasikilizaji wenyewe wanakushangaa. Hakuna mwamuzi, yani hakuna timu inayomshawishi mwamuzi kampa milioni 50, endelea.
Sasa wewe msikie, mimi nataka uniambie sasa wanapewa shilingi ngapi? Mimi nimetaja milioni 50.
Tuambieni mtusaidie.
Wewe tuambie wanapewa kiasi gani? Maana nimekuuliza kiwango ambacho waamuzi wanalipwa, ukasema nimuulize mshikaji wangu. Wewe manake uje ambacho analipwa na TFF.
Wanacholipwa na TFF.
Umesema wewe hujui. Nimekuuliza basi milioni 50 hawalipwi. Basi niambie kiwango gani ambacho analipwa na hizo timu?
Yani wewe, yani, wewe ndo subiri Ali, yani wewe ndo inabidi utuambie sisi kwamba mwamuzi gani amepewa milioni 50.
Si swali jepesi tu. Mimi nimetoa mfano, mimi nimetoa mfano milioni 50.
Yani hata kama ni mfano umeenda mbali sana.
Sasa ndo maana nimesemaje?
Hakuna mwamuzi anayepewa milioni 50.
We kama mfano wangu unaokataa, we niambie bana waamuzi wanalipwa kiasi fulani, si swali jepesi tu bana, waamuzi wa hawapewi rushwa kiasi fulani. Unaweza ukaisaidia pia hata shirika, hata taasisi ya waamuzi bana, kumbe
Sio taasisi ya waamuzi, mtatusaidia TAKUKURU. Yaani
Hapana,
kamati ya waamuzi
nyinyi
yani issue ya rushwa kaileta yeye Ali.
pamoja na TAKUKURU.
Yani huyu wewe ndio ilete
Ndio.
Subiri sasa, subiri.
issue ya rushwa kwa waamuzi umeleta wewe.
Ndio mimi nimeileta.
Kwa hiyo useme bwana mwamuzi fulani
Sasa.
Wewe unayekataa, wewe unayekataa.
alipewa milioni 50.
Aya, subiri sasa, tufanye hivi, tufanye hivi.
Yes.
Yaani ukimzungumzaji Benchika hugugo.
Hapa hapa Bongo tunalikimbiza, tunalisakata kabumbu.
Takwimu zipo.
Chandimu.
Bana, bado sana tupo ndani ya Chandimu tukisakata kile ambacho kipo, kama ambavyo ameandika Jonas James, anasema Chandimu ama Chachungwa on air muda huu, kwani leo kunani jamani?